Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imezindua kituo cha mawasiliano ambapo mtu yeyote anahitaji kufahamishwa juu ya jambo lolote linalohusu uchaguzi mkuu wa mwaka huu, hususan katika eneo la elimu ya mpiga kura, ataweza kupata taarifa zilizo sahihi. Maswali kadhaa kutoka kwa wananchi yanayohusu uchaguzi mkuu huo wa urais, wa bunge na madiwani yatatolewa maelezo. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Uzinduzi huo umefanywa kwenye ofisi za NEC na mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Ramadhani Kailima pamoja na mkurugenzi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo UNDP hapa nchini Awa Dado, ambapo Dr. Kailima amesema kituo hicho kitasaidia kusambaza elimu ya mpiga kura vizuri zaidi na kuwasaidia wale wote ambao wanahitaji kujua taarifa za uhakika na kwa haraka na masuala yanayohusu uchaguzi mkuu kwa ujumla. Amesema kituo hicho kilichoanza kazi tangu Oktoba 12 kimeshapokea simu 400 kupitia namba 0800782100 kutoka kwa watu mbalimbali waliokuwa wanaulizia kuhusu masuala ya uchaguzi na wengine kuhusu taarifa zao binafsi kama vitambulisho vya kupigia kura.
Kwa hiyo tunaomba mtutangazie kwa Tanzania wawe free kupiga simu, ni simu ya bure isiyohitaji kulipiwa gharama zote, isipokuwa wao wanapiga na kuuliza maswali ya msingi yatakayosababisha mtu aweze kupata uelewa kuhusu mahitaji yake ya kuelekea uchaguzi mkuu.
Naye mkurugenzi mkazi wa UNDP hapa nchini Awa Dado amesema wataendelea kutoa ushirikiano kwa wananchi wa Tanzania kupitia serikali, ambapo hatua mojawapo waliochukua ni ili kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu ni kusaidia kuweka kituo hicho cha mawasiliano ili wananchi waweze kupata taarifa mbalimbali kuhusu uchaguzi mkuu. Amesema jumla ya dola za Marekani 500,000 pamoja na kiwango kingine kilichotolewa na nchi zingine ushirika kitasaidia juhudi za kuongeza ufanisi wa shughuli za Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
In the next few days, therefore, you should expect vigorous voter education activities, including roadshows, radio and TV ads, billboards, public service announcements.
Simu zote zinazopiga zinarekodiwa na tunapata details nani kapiga kwa maana ya namba na maongezi yalikuwaje. Kwa hiyo yeyote ambaye ana misbehave, ambaye anavunja utaratibu, simu yake inakuwa recorded na inapelekwa kwenye mamlaka husika ambao wao watafanya utaratibu wa kisheria jinsi ya kushughulika nao.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.